Hatua nusu fainali labda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hakuna sababu yoyote ya wewe itakayokufanya ukose ubingwa wa ndani.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri. Of course kuna kikwazo ambacho ni Young Africans.
Ndio. Na kama Simba akicheza nusu fainali ya klabu bingwa kwenye ligi kuu, ligi ya ndani akakosa kikombe, utamlaumu pia?
Yes. Ya, bado mimi nitawalaumu.
Sio kwamba ameoverachieve.
Mafanikio ni hapana, mafanikio ni kuchukua mataji.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Mm.
Yaani huwezi kusifiwa kwa sababu ulifika hatua ya nusu fainali mpaka fainali. Kwa mfano, Simba msimu uliopita si walifanikiwa kwenye malengo yao?
Mm. Mm.
Walifika mpaka fainali ya CAF Confederation Cup.
Yeah.
Lakini kwa nini bado ni wanyonge? Kwa sababu hawakuchukua taji lolote. Amna Simba wangechukua hata lile taji la TFF. Kuna eneo ambalo wanasema yes, Simba kidogo wamejipoza machungu na wamefika fainali ya CAF Confederation Cup, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Lakini kwa msimu unaokuja wakifika kwenye hatua ya nusu fainali alafu wasichukue taji lolote la ndani, still watakuwa wamefanya nini? Wamefeli. Kwa sababu msimu uliopita walikuwa wanatengeneza timu, msimu huu mimi nikiangalia Simba wanaboresha na wanaboresha tena vizuri sana.
Wanaboresha. Mm.
Katika msimu ambao Simba naona wanaboresha vizuri sana, wametulia kwenye usajili, akili za viongozi haziendeshwi na pressure za mashabiki wala yale ambayo yanazungumzwa mitandaoni au kwenye vyombo vya habari. Nafikiri ni msimu huu wameamua kuacha watu waongee, ila wao wameamua kustick kwenye njia ambayo wao wanafanya nini?
Mm. Wanafanya usajili wao.
Kwenye njia ambayo wao wanapita.
Na huu kimya wao unamaanisha kitu gani hapa?
Wameamua kupita kwenye njia ambayo wao waliichagua. Yaani hawataki kusikiliza makelele, hawataki kusikiliza mihemko ya mashabiki, hawataki kusikiliza wachambuzi, waandishi wa habari wanazungumza nini.
Mm. Mm.
Wao wameamua kupita kwenye njia ambayo wao wanafanya nini, wanaiamini.
Unaona? Mm.
Kitu ambacho kwangu mimi pia ni wapongezi, ni sahihi zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukivisikia unaona kabisa hizi ni propaganda za kuwatoa nyinyi mchezoni. Sio vizuri eh?
Mm.
Ukivisikia baadhi ya vitu unaona kabisa hawa watu hawana nia nzuri ya hichi ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo ukimya wa Simba binafsi naendelea kusisitiza kwamba kwa kile ambacho anachokifanya, kwa sababu mimi najaribu kuingia ndani deep kufuatilia usajili unaofanya.
Mm.
Ukimya ni huku nje, ila ukiingia ndani unakuta kuna baadhi ya vitu wanavyofanya.
Mm. Wenyewe. Mm.
Sio vizuri eh? Watu ambao unaowaamini wakikuletea kuna baadhi ya taarifa, ukikaa chini na watu kujaribu kufanya dodosa dodoso ambazo wewe unazijua wewe, unakuja kugundua kwamba Simba kumbe ukimya wao kuna kitu wanakitengeneza huku nyuma, tofauti na ule ukimya ambao waliwahi kuufanya kwenye dabi, alafu baadaye wakaja wakafanya nini wacheza.
Kuna jibu. Mm.
Kwa sababu huu ukimya wao nilikuwa na wasiwasi, nikasema hapo tena wanaweza kuweka tena ukimya huko.
Wakauzea.
Sio hivyo?
Sio kama kuna ule wa tarehe 25.
Isiwe kama dabi alafu mwisho wa siku wanatangaza siku ya kucheza is too late, mashabiki wao wanaenda uwanjani wachache, timu inaenda kuperform vibaya, wanafungwa, wanapoteza ubingwa kizembe wa msimu uliopita.
Mm. Mm. Kabwe nikikunukuu ulisema kwamba Simba Sports Club msimu huu inasajili kutokana pia na matakwa ya kocha Fadlu Davids Samani.
Yeah, true that.
Nimeona ingizo la Jonathan Sowah pia likizungumzwa kwa staili hiyo, lakini pia chaguo la kocha nakuja huko.
Chaguo la kocha ndio.
Nakumbuka kwenye dirisha dogo kocha alimpendekeza Christian Leonel Ateba, lakini nasikia pia na mwenyewe anaondoka kwa maana ya mbadala ni Jonathan Sowah, kwamba si ni bado inaonekana kama wana riski tena.
Ndio. Yes. Ndio. Ni riski. Nikwambie kitu Rama.
Mm.
Ni riski sana kumwacha kocha afanye yeye usajili.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Mm.
Unajua ni riski kwa sababu ya nini? Kwa sababu kocha hana garantia ya kuendelea kubaki kwenye klabu.
Mm, hakika.
Yaani anaweza akaja akafanya vizuri au asifanye vizuri.
Vizuri.
Hata kama amewachagua baadhi ya wachezaji, mambo yakamwendea kombo.
Mm.
Alafu nyinyi viongozi wa klabu msiridhike naye, mkaamua kufanya nini? Kumtimua. Kashachukua wachezaji ambaye yeye anaendana nao kifalsafa, mtatafuta kocha mwingine ambaye labda haendani na wale wachezaji, na yeye mtamsikiliza matakwa yake, sitakuwa ni ngumu.
Mm. Hakika.
Au mtawaacha wale wachezaji, inawezekana labda wamesajiliwa kwa fedha nyingi, mkiwaacha si ina maana mtawalipa fedha nyingi, kwa hiyo itakuwa ni hasara.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja ambacho kinachotokea hapo ni kwamba inakuonyesha kwamba kuna shida kubwa sana kwenye management ya timu zetu, kwa maana kwamba hawafuati namna ambavyo mpira wa kisasa unapaswa kuwa.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Yaani mpira wa kisasa unapaswa kuwa hivi.
Unatakiwa uwe na sporting director ambaye kama timu yako ambayo ina michezo mingi, volleyball, sijui basketball na kadhalika. Lakini chini yake kuna mtu anaitwa football director ambaye anahusiana na masuala ya nini? Ya mpira wa miguu. Sisi kwetu hatuna watu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Alafu kuna technical director ambaye atakuja kuungana na benchi la ufundi kwa ajili ya kulinda falsafa, kujadili masuala ya nini? Ya usajili na namna gani ambavyo anaweza kumwajiri kocha kulingana na aina ya wachezaji na falsafa ya timu. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Technical director na huyu football director, hawa ndio ambao wanabeba maono na wanabeba matazamio ya timu ya kufikia malengo fulani.
Moja kwa moja
Na hawa ndio watakuwa mabosi wa kocha. Wao ndio wanaamua ni aina gani ya kocha atakayekuja, ni aina gani ya wachezaji ambao watafanya nini, watasajiliwa.
anasajiliwa.
Sasa kwetu hicho kitu hakipo, watu wasajili kwa kamati. Kwa hiyo kama vile wanabahatisha. Yaani mkibahatisha mkiwa mko kwenye right way ni kitu kizuri. Msipobahatisha basi. Au wanatumia njia ipi? Kamati inayotafuta baadhi ya makocha wanakuwa wanawashauri kwenye maeneo ya kiufundi namna gani ya kufanya nini, ya kufanya. Kwa upande wetu sisi, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri wanaenda mbali, ni bora wabadilike waende sasa kwenye huu mfumo wa kisasa na wasiwaingilie hawa watu. Shida sasa viongozi wetu sisi pia na wenyewe hawana uvumilivu. Sibila vizuri eh?
Viongozi wa vilabu hao.
Viongozi wa vilabu na wenyewe wanajihisi ni sehemu ya masuala ya kiufundi kwa sababu za kihisia. Yaani mtu anatamani yeye ndo angekuwa kocha sasa. Labda kocha kaamua kumpanga Pacome Zouzoua benchi ama Elie Mpanzu, yeye anaona hariziki. Anataka Pacome Zouzoua ama Elie Mpanzu afanye nini?
Kwa nini unamwacha nje?
Aanze. Hajui sababu zilizofanya mpaka kocha afanye nini?
Kamweka.
Amemweka benchi. Wana hiyo tamaa. Lakini kwenye issue ya usajili, inawezekana kwa mwachia technical director akafanya usajili pamoja na football director, alafu nyinyi mkaona huu usajili hapana, hatukubaliani nao, mkaamua kumuingilia kwenye majukumu.
Tukirudi
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye eneo hilo inaweza ikawa ni riski sana kumwachia kocha akafanya sajili, lakini pia inaweza ikawasaidia pia, kwa sababu Fadlu Davis ni mtu ambaye anafahamu sana masuala ya kiufundi eh?
akafanya sajili.
Ni mtu ambaye anajua sana vitu vingi sana. Kama Simba wana technical director, kushauriana na kocha, kukaa naye chini na kujua namna gani ya kuweza kuisaidia timu ni kitu kizuri pia. Bado nitawapa hiyo nafasi, wanasema benefit of doubt, nitawapa hiyo nafasi ya kujitetea, lakini kiuhalisia wanapaswa kubadilika.
Ukimtizama Fadlu Davis na chaguo la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni miongoni mwa strikers ambao wameprove kwamba kuna kitu kipo. Goli 13.
Sio kuna kitu
Ushaanza Kabwe.
ni bora. Una kweli kaka,
Ni bora moja kwa moja.
unajua ya nakusikia
Lakini ngoja kwanza Kabwe. Mimi ninachotaka kukitengeneza hapa ni kukifahamu kutoka kwako.
ya
Ni kwamba sawa ameprove. Kuna wale ambao wanasema huu ni usajili ukawa ni usajili wa kukomoana, kwa sababu pia ilionekana Young Africans wakiwa wanamhitaji tangu alipotua Singida. Huoni kama hii ni usajili wa kukomoana, mwisho wa siku Simba Sports Club imeshindwa kupata kitu moja kwa moja kwa ajili ya kumkomoa fulani?
Yanga walipoenda kumsajili Prince Dube kutoka Azam, walikuwa na wakomoa Azam?
Si kuna ile kuvimbishiana, ngoja uone sasa.
Swali, Yanga walipoenda kumsajili Prince Dube kutoka Azam FC, walikuwa na wakomoa Azam FC?